Kwa hiyo hapa tuna part ya types of research ambapo nitajaribu kwenda haraka haraka. Sasa hapa tuangalie kwenye aina za research. Kwa hiyo research simply ni utafiti, lakini tunapotafiti kuna aina za tafiti ambazo tunaziangalia kutokana na sababu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziconsider. Kwa mfano research tunaweza tukazigawa kwenye makundi makuu matatu. Kuna research ambazo tunaziita ni application research, lakini kuna research ambazo zina base kwenye objectives kwamba lengo lako ni nini. Kuna research ambazo zina base on inquiry mode. Kwa mfano unachokitaka una analyze data za namna gani. Kwa hiyo hizo ni makundi matatu ya research. Lakini sasa tukianzia hapa kwenye application research, kuna research ambazo zinaitwa pure research, kuna research ambazo zinaitwa applied research. Lakini tukija kwenye objective research, kuna research ambazo tunaziita descriptive research, kuna research ambayo tunaita exploratory research, kuna research ambayo tunaitwa correlational research, lakini kuna ambazo tunaziita explanatory research. Lakini kwenye inquiry mode kuna research ambayo tunaziita ni quantitative research, au tunaziita structured research kwa namna nyingine structured, lakini kuna research ambayo tunaziita ni qualitative research. Sasa nitajaribu kwenda haraka haraka kwa sababu haya ni mambo ambayo pia tunaweza tukapata darasani. Nijaribu ku break kwa haraka kabisa ili tupate picture ya tunapotafuta research, tunapofanya research tujue ni aina gani kama ifuatavyo. Kwa hiyo naanza na pure research kama sehemu ya application research. Kwa pure research involve developing and testing theories and hypotheses that are intellectually challenging. Kwa hiyo hii pure research ni kama aina za research ambazo tunazitumia ambazo lengo lake ni kuhakikisha kwamba inaboresha zile scientific theories. Kwa hiyo kama vile kuimprove scientific theories. Lakini kwa nini tuna improve scientific theory? Ili tuweze kupata better understanding of the prediction of nature or other phenomena. Kwa hiyo better understanding ili tuweze kujua vitu vizuri. Kwa hiyo tunakuwa na research ambazo tunaziita ni pure research. Kwa mfano labda zile tunavyo develop labda sampling technique that can be applied to a particular situation. Kama vile tunavyo develop instrument kwa ajili ya kupima stress level. Tunataka tutengeneze kitu ambacho kitatusaidia kupima stress level. Kwa that is too pure research. Kwa hiyo ina involve the mind, ina involve intellectual activities, ina involve procedure fulani za kitaalamu kwa ajili ya kufanya na kupata majibu. Sasa hii pure research inaweza iwe na faida au isiwe na faida kwa sasa hivi tunachokifanya au future plan, lakini ujue tu ni kitu cha kitaalamu ambacho tunaweza tukakifanyia utafiti. Unaweza ukafanya utafiti ambao ni nonsense, yani hauna kitu, lakini kama unataka kudevelop a certain procedure au kwa ajili ya kuboresha a certain procedure, kwa hiyo saa nyingine unaweza ukatakiwa kufanya some steps ambazo zinafuata procedure zetu za research. Kwa hiyo that is a pure research. Kwa hiyo pure research ni simply, turudia definition yake, is the type of scientific research with the aim of improving scientific theories for better understanding and the prediction of natural or other phenomenon. Kwa hiyo hiyo ni pure research. Lakini tuna research ambayo ni applied. Sasa hapa labda utapata maana. Kwa hiyo kwenye kundi hili tuna pure na tuna applied. Applied ni zile ambazo tunaweza tukazi apply tukazitumia sasa kwenye maisha halisi kama jina lake lilivyo applied. Lakini pure research inaweza zikawa applied au zisiwe applied, kwa hiyo lakini zina involve intellectual activities. Kwa hiyo applied research is the type of research that attempts to find a practical solution to existing problem. Maana yake unataka kutafuta suluhu ya msingi ambayo unaweza ukaitumia kwenye existing problem, kwenye tatizo ambalo linatokea. Kwa mfano vile unavyosema challenges ya infrastructure and conservation. Kwa mfano kuna challenge labda miundombinu ina shida au labda conservation, labda utunzaji wa mazingira na vitu kama hivyo. Unaweza ukafanya research ambayo ikatusaidia kupata suluhu ya jinsi ya kuboresha hayo maeneo. Kwa mfano tunaweza tukawa tunatafuta suluhu labda ya contaminated water bodies, labda kuna maji ambayo tunatumia watu wanapata labda wanapata food poison, wanapata diarrhea, wanapata shida labda ya mfumo wa mmeng'enyaji. Tukiwa tunatafuta utafiti, tunatafuta chanzo kwa utafiti wetu, so that is applied research. Kwa hiyo ni research ambayo ina real life applicability au practical point of view, tunaweza tukai apply practically. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni applied research. Lakini kwenye part ya pili objective, kuna research ambayo tunaziita descriptive research. Descriptive research kama jina lake descriptive, maana yake kama inahusika na description, kama kueleza kwa undani, kuchambua vitu. Kwa hiyo this is a type of research that aims to accurately and systematically describe a population, situation or phenomenon. Kwa Kwa hiyo ni aina ya research ambayo ina lengo la kuchambua kwa umakini zaidi na kwa usahihi zaidi kuhusu jamii, labda population, watu mbalimbali, hali mbalimbali au namna mbalimbali ya vitu vinavyotokea, lakini mwisho wa siku inatusaidia kuweza kutoa maelezo ya kutosha kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo ni descriptive, kama vile ni uchambuzi lakini wa description. It can answer what, inaweza kujibu maswali yafuatayo. Inaweza kujibu swali la what, likajibu swali la where, likajibu swali la when and how questions, lakini haiwezi kujibu swali la why. Kwa hiyo descriptive ni maelezo tu kwamba imetokea, imetokeaje, imetokea wapi, imetokea lini, lakini haiwezi kujibu ya maana, hata unaweza kujibu bado imetokea kwa namna gani, lakini haiwezi kujibu kwa nini imetokea. Kwa hiyo ni tukisema tu kwa nini, basi tushabadilisha aina ya research. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa hiyo hiyo inaitwa descriptive research. Actually, this aim to at describing what is the prevalence with respect to the issue or problem under study. Tunaomba tuendelee, tunajaribu kueleza hizi aina za research ambayo tumezigawa kwenye makundi matatu. Tuko hii part ya pili ya objective research ambayo tumeeleza sehemu ya kwanza ya descriptive research, ambao kwa ujumla nikijaribu kuiwrap up ni kwamba descriptive research lengo lake ni ku describe what is prevalent with respect to the issue or problem of the study, kile ambacho kina prevail. Kwa hiyo itauliza kama ni nini, what is prevailing, where, wapi imetokea, when, lini imetokea, how imetokea namna gani, lakini haielezi kwa nini hiyo kitu kimetokea au kitu kinatokea au kitu kwa nini kinaleta madhara. Kwa hiyo ile kwa nini ni aina nyingine ya study. Kwa hiyo hii descriptive ni kama description tu, inajaribu kudescribe tu. Lakini kuna aina nyingine ya research hapa kwenye objective ambayo tunaita ni correlation study. Correlation study kama jina lake correlation, kama ina correlate, inaoanisha aina moja ya study na aina nyingine, kitu kimoja na kitu kingine. Hii inaitwa correlation. So in simple tunasema correlation study is a type of research that aim at discover or establish the existent relationship or association or interdependence between two or more aspects of a situation. Kwa hiyo kama vile interdependence, kukaribiana au kushirikiana au kuhusianisha kati ya hali mbili au condition mbili au phenomenon mbili au labda mazingira mawili au zaidi, unataka kuoanisha. So zile study ambazo tunaoanisha hizo zinaitwa ni correlation study. Tunaoanisha sehemu zaidi ya moja. Kwa mfano vile tunavyosema hivi, what is the impact of not using ARVs? Maana yake hivi, tutakuwa na group fulani ambao watakuwa wanatumia ARV na group ambao hawatumii ARVs. So baadaye tunakuja tukioanisha, hiyo aina ya research itaitwa ni correlational study. Lakini pia inawezekana ukataka kufanya kujibu swali kwamba what is the relationship between stressful living with immunosuppression? Kuna uhusiano gani kati ya maisha ya kuishi kwa stress, kwa msongo wa mawazo na kuharibu kinga ya mwili? Inawezekana unataka kuangalia hizo parts. So ukijaribu kuoanisha tu kwamba utakuwa na group fulani ambao wanaishi more luxurious, more relaxful, lakini utakuwa na group fulani ambao liko more stressful, ambao linaishi, alafu baadaye utaevaluate kinga zao za mwili jinsi zinavyokuwa. Kwa hiyo ukiwa na research ambao unaoanisha mahusiano baadhi ya sehemu inaitwa correlation study. Lakini what is the relationship between technology labda na unemployment? Labda unataka uoanishe jinsi teknolojia inavyokuwa na tatizo la kukosa ajira, jinsi inavyoendana. Kwa hiyo unataka kuoanisha hizo sehemu, kwa hiyo hiyo tutasema bado ni correlation study. Kwa hiyo hiyo ni part ya pili ya hii part ya objective studies au research. Kwa hiyo hiyo study ni hiyo research can be used interchangeably. Lakini pia tukiangalia aina nyingine hapa kwenye objective ni hii aina ya research ambayo tunaita explanatory study. Explanatory study. Explanatory study na descriptive study, utofauti wake tu ni ile why. Yaani pale kwenye descriptive hatuna why. Kwa hiyo lakini hapa kwenye explanatory tunapata why na how. Kwa hiyo inakuja mojawapo component za share ile how, jinsi kitu kilivyotokea, lakini na why, ile question ya why inatupa maelezo. Maana yake ukiuliza why itabidi upewe uchambuzi, maelezo ya kina. Sasa tunasema hivi, explanatory study is the type of research used to investigate how and why something occurs when only small amount of information is available pertaining to that topic. Yaani ni aina fulani ya utafiti ambapo tunataka kujua how kitu kimetokeaje, au how kwa nini kitu kimekuwaje hivyo, and why pia kwa nini kimekuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo aina ya study, aina ya research ambayo unataka kuangalia hizo how na why, hiyo tunaita ni explanatory study. Maana yake mwisho wa siku kuna maelezo utayatoa. So this one lengo lake ni kwa ajili ya ku increase your understanding of a given topic, kwa ajili ya kuongeza ule Uwezo wa kuelewa topic uliopewa. Kwa hiyo hiyo inaitwa explanatory, lakini kwa namna rahisi pia tunaweza kusema explanatory study attempts to clarify why and how there is a relationship between two aspects of a situation or phenomenon. Kwa mfano, why stressful living results in heart attack. Kwa nini labda unajiuliza kwa nini labda mtu anaishi kwa msongo wa mawazo anakuwa na risk kubwa ya kupata heart attack. Kwa hiyo ile why. Kwa hiyo itabidi uzalishe data ambazo zitakuwa zina explanation about that thing. Kwa hiyo inaitwa explanatory study. So labda swali lingine, how the home environment affect children level of academic achievement. Labda unataka kutathmini mazingira ya nyumbani yanaathiri vipi labda elimu za watoto au achievement za academic excellence. Labda unaweza ukawa unataka kujiuliza labda specifically ambayo iko kwenye professional yetu, labda unaweza ukasema how douching results into vaginal candidiasis, labda jinsi gani labda hii douching labda kutumia kemikali kali kujisafisha kwa wadada zinasababisha kuzalishwa kwa candida au fungus ambayo inaitwa candida. So unajaribu ku how and why question bado itakuja pale kwenye aina ya study ambayo inaitwa explanatory. And tukija kwenye kundi lingine la research ambalo liko hapo kwenye objective.